Mtazamaji wa Djuma TV, huyo ni rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said akiwa anapata maelekezo mafupi kutoka kwa mkurugenzi wa matawi na mashabiki. Hapo pia kuna mwanasheria wa klabu ya Yanga na pia kuna makamu wa rais na CEO wa klabu ya Yanga wakiwa wananena nena mawili matatu kuelekea safari hii ya South Africa. Na hili ndo basi ambalo watalitumia mashabiki kuelekea South Africa kwa ajili ya kwenda kuisapoti Yanga Afrika. Yanga inaenda kuandika historia kwenda kucheza dhidi ya Mamelodi ambapo watacheza siku ya Ijumaa saa 3 usiku kwa majira ya kule South Africa. Lakini zoezi linaloendelea sasa hapa naona ni mashabiki wameshuka katika basi kwa ajili ya kupata mawili matatu kutoka kwa rais wa klabu ya Yanga. Nadhani atakuwa anawapa maneno mawili matatu wakiwa safarini na kuwatakia safari njema. Nikukumbushe tu kwamba matokeo ya awali hapa Yanga imecheza dhidi ya Mamelodi Sundowns na matokeo yakatoka ni sare ya bila kufungana. Kwa hiyo Yanga anahitaji kupata matokeo ya aina tatu, anaweza akafuzu. Kati ya matokeo matatu Yanga Afrika anaweza akaingia hatua ya nusu fainali. Aidha akipata ushindi wa bao 1-1 Yanga atafuzu moja kwa moja kwenye hatua ya nusu fainali. Lakini vile vile Yanga akitoa sare ya bila kufungana basi itakuwa ni matuta. Lakini Yanga pia akifunga hata goli moja anaweza kufuzu kuingia hatua ya nusu fainali. Ngoni kusi tu mtazamaji wa Djuma TV, endelea kufuatilia Djuma TV popote pale ulipo uweze kupata habari mbalimbali, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kukuhakikishia tunakupa kila update ambayo inaendelea hapa. Hapa kuna wajumbe mbalimbali, naona mashabiki pia ambao wataondoka na timu ambao wataondoka, timu nzima ambayo itaondoka hapa na basi kuelekea South Africa, ambapo wanaondoka majira saa 6 mchana leo. Na kinachoendelea hapa naona ni mashabiki wanajiandaa kwa ajili ya kupokea neno kutoka kwa viongozi. Viongozi wana maneno machache ya kuzungumza kabla ya safari kuanza, ili kuzungumza na hawa mashabiki watakao kuwa safarini. Ni safari ndefu kweli kweli, inachukua takriban siku tatu, siku 2 mpaka 3. Na hapa mashabiki unaoona ni mashabiki nguri, namuona mwalimu Yanga akiwepo pale Makame, lakini namuona Movich underscore, lakini namuona pale dada yangu pale naye yupo katika msafara, namuona Jecha ambaye anahakikisha kwenda kuona Yanga inaenda kufuzu kuingia hatua nusu fainali. Kumbushe tu matokeo ya awali yalikuwa ya michezo, mpira wa michezo hapa Benjamin Mkapa, lakini matokeo yalitoka kwa sare ya bila kufungana. Endelea kuungana nasi, tunaendelea kupa habari mbalimbali. Hapo ni rais wa klabu ya Yanga na msemaji wa klabu ya Yanga Ali Kamwe akiweka mambo sawa kwa ajili ya kuruhusu sasa rais wa klabu ya Yanga aweze kuzungumza neno lolote la kuwatakia heri au wanaoanza safari yao muda wa saa 6 mchana. Lakini naona makamu wa rais.
Bana, mpeni mic afu.
Habari za asubuhi wananchi. Salama. Sisi uongozi wenu wa Young Africans ambao leo tuko hapa tukiongozwa na rais wetu wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said Ali, tukiwa tumeambatana na baadhi ya wajumbe wa kamati ya utendaji pamoja na mimi mwenyewe makamu wa rais wa klabu ya Young Africans. Tuko na mjumbe wa kamati ya utendaji Munir Saidi na Alexander Ngai. Yupo mtendaji mkuu wa klabu ya Young Africans, mkurugenzi wa sheria wa Young Africans na meneja wa mawasiliano wa Yanga ama afisa habari. Tumekuja leo kuungana nanyi katika kuwaaga mnapoelekea Afrika ya Kusini kwenye mji wa Pretoria kwenda kuhakikisha tunaiunga mkono timu yetu ambayo nayo itaondoka tarehe 2 kuelekea Afrika ya Kusini kwa ajili ya mchezo wa raundi ama mchezo wa pili wa hatua hii ya robo fainali tunaokwenda kucheza na klabu ya Mamelodi Sundowns. Tunaamini uwepo wenu kule ndani ya jiji la Pretoria utaongeza nguvu na hamasa kwa wachezaji wetu, na wataona thamani ambayo tumewapa ya sisi kuweza kusafiri kutoka Dar es Salaam kwa kutumia usafiri huu wa basi ili kuweza kwenda kuungana na timu nzima katika kuongeza hamasa hii. Sisi kama viongozi tunawashukuru na tunawapongeza sana kwa kujitolea kuweza kuwa sehemu ya safari hii, lakini pia tunawatakia safari njema. Tunawatakia Mungu awaongoze, muwe na safari iliyo njema, safari ambayo itakuwa salama kutokea leo hadi siku ya kurudi tena. Na tukifika kule tutaungana tena kuhakikisha hata utaratibu wa kwenda uwanjani Usiwe na shida kwa nyinyi ambao mmetoka nyumbani kwa kutumia usafiri huu. Mkifika pale, kama mnavyomjua Jessica, nguvu itakuwa pale pale kama inavyokuwa akiwa Dar es Salaam. Kigelegele kitapigwa kwa sauti kali zaidi, na biiznillah, bila shaka safari yenu ya kurudi itakuwa ni nzuri na nyepesi zaidi. Vigelegele vitapigwa kutoka Pretoria mpaka Dar es Salaam. Asanteni sana na kila laheri.
Arafat Haji alikuwa akizungumza na kuwatakia heri wanachama na mashabiki hawa watakaoelekea South Africa, enda South Africa kwa ajili ya kuisapoti Yanga Afrika ili iweze kupata ushindi katika siku ya Ijumaa. Mchezo utachezwa saa 3 usiku dhidi ya Masandawana Mamelodi Sundowns. Makamu wa Rais amezungumza mengi, lakini amezungumza pia, ameambia safari yao ya kurudi itakuwa ni rahisi sana kutoka South Africa mpaka Dar es Salaam na vigeregere vitapigwa vingi, akiashiria kwamba ushindi wana uhakika wa kupata ushindi. Kawatia moyo akawaambia kwamba wakifika watakuwa pamoja kuelekea uwanjani. Lakini makamu wa rais pia akazungumzia kwamba urahisi wa kuelekea uwanjani utakuwepo kwa sababu wao pia watasimamia zoezi hilo kuhakikisha hawa mashabiki watakaoondoka hapa kuelekea South Africa watakuwa na urahisi wa kuweza kufika uwanjani kutazama mechi hiyo siku ya Ijumaa saa 3 usiku. Na hapo naona sasa tayari picha zishamaliza kupigwa, naona mikono ya kwaheri, mikono ya kuagana, wanaagana pale kwa ajili ya sasa kuianza safari yao rasmi ambayo iko na basi hili kuelekea South Africa. Namuona pale makamu wa rais akiwa na Movich underscore akimtakia heri katika safari yake, lakini namuona rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said akiwatakia heri mashabiki hawa watakaoondoka muda sio mrefu. Nikuhakikishie tu kwamba endelea kuitazama Djuma TV uweze kupata habari mbalimbali ambazo zitakufikia kwa hali na mali. Naona pale rais, namuona Jimmy Kindoki akiwa na makamu wa rais wakiwa wanapeana mkono wa kuagana. Nikumbushe tu kwamba Yanga Afrika inaenda kucheza dhidi ya Mamelodi Sundowns. Mchezo utachezwa saa 3 usiku pale Pretoria. Nao ni mashabiki na Ali Shabani Kamwe akiwa anaagana na mashabiki pale kwa ajili ya kuwatakia heri ambao wataenda na ndege ya ardhini, tunaita ndege ya ardhini ambayo itakuwa ni basi hili ambayo litabeba mashabiki hawa. Ni mashabiki wengi, ni basi ambalo naliona ni kubwa, linaweza kubeba takriban watu 70 na kuendelea. Lakini namuona Ali Kamwe pale akiwa anateta mawili matatu na mmoja wa wasafiri ambao wataondoka na basi hili. Nikuhakikishie tu kwamba endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa kupata habari mbalimbali. Lakini basi hili pia itakuwa limebeba waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali ambao wataenda kuwakilisha waandishi wengine kule South Africa kwa ajili ya kupata habari za michezo ambayo kitu ambacho kitajiri kule. Ni Yanga Afrika wanaenda kuitetea nchi, wanaenda kuwakilisha nchi kwa sababu ni timu ambayo tumeingiza timu mbili Tanzania. Huyo ni Frank Yanga. Frank Yanga akiwa anamaanisha simu ziite, haijalishi tutakuwa South Africa lakini simu ziite, haijalishi tutakuwa wapi lakini simu ziite. Ni Frank Yanga akimaanisha kwamba lazima simu zitaita, haijalishi tuko ugenini au tuko wapi, lazima simu ziite. Lakini namuona pale Ali Kamwe akijaribu kuzungumza mawili matatu.
Hamna mtu atakayenyanyasika, umesikia? Yoyote wameweka tu mabegi.
Geregere hiyo.
Hiyo
Kali kwamba kaongea kidogo na
Nani?
umejipinda.
kali.
Ali hawezi.
Mimi nataka kuondoka mwanangu.
Dakika mbili tu namalizia.
Hapo umeniweka wewe ujue.
Namalizia tu dakika mbili.
Salama. Na jambo la tumejifunza pia. Yule bwana ametufundisha pia jambo lingine kubwa sana.
Lakini sasa tunaongea jambo
Juma. Kwani begi saidiwa hizi kwa mgongoni Juma, unakuwa hivyo?
Hiyo stand itaweka wapi?
Eh?
Hiyo stand itaweka wapi?
Hakuna, kwa hiyo mnyinyi mnaibiana hapa au?
Sasa mimi kama wanaibia
Tumtafuta mwalimu alizie naye au inatosha hivi?
Mwalimu, mwalimu, tumalizie.